Yule msoma makala, watu wanatuulizia tunataka sauti, sasa wanamuona sasa.
Huyu bwana, huyu ndio ambaye anatusomeaga zile makala zetu, na akiondoka hapa mtakuja kusikia sauti yake ile ya makala. Lakini leo amekuja na taarifa za mitandaoni. Tumezoea kumwona Abu Yusuf hapa na Ali Bakari, lakini leo anasema hapana, ngoja leo na mimi wa Viwanjani, mashabiki wetu wanione. Ruqaiyambugita.
Amekuja ku surprise watu kipindi cha Ramadhani.
Rukaya Mbugita, karibu sana.
Shukrani sana.
Mashallah, umependeza sana.
Asante, umependeza pia. Ijumaa Mubarak. Habari zenu?
Ramadhani karimu.
Ah, salama salama.
Tuko vizuri. Amekuja ku surprise watu kipindi cha
Wewe mbona unafurahi?
Anafurahi.
Ramadhani ulama. Kweli?
Huyo mbona kijana amefurahi sana huyo?
Ah, ni furaha.
Nani Prodi amefurahi kukuona hapa.
Amefurahi kukuona.
Na leo amevua miwani, sidhani kama anaona vizuri.
Anaona.
Afu nilikuwa sijakigundua bwana
Hujagundua tangu
Eh,
wakati nikizungumza naye nilikuwa naona kuna kitu kimepungua, lakini
umekuja naye? Mimi simuoni na miwani hapa.
tofauti.
nimeshindwa kunoti ni nini.
Mm.
Karibu sana Rukaya.
Mimi nadhani tangu ameingia Rukaya Prodi anaona zaidi.
Na
Na bila shaka kuna vitu vizuri umetuandalia.
shukrani sana. Moja kwa moja tuende tukatazame yaliyojiri katika mitandao ya kijamii, lakini tuanze na TFF Tanzania. Wao wameandika kila la heri Simba Sports Club kwenye mchezo wao wa ligi ya mabingwa Afrika. Wameweza kuposti hiyo hapo, lakini tukibaki hapo hapo kwa Simba Sports Club, wao wameweza kupost kwenye Twitter wakaandika kocha Robertinho kuelekea mchezo wa kesho dhidi ya Raja Casablanca. Wamemquote kocha, yeye ameandika nimeenda vizuri, nimeandaa vizuri timu yangu kwa ajili ya mchezo huu, lakini pia ameandika malengo yangu ni kucheza vizuri na kushinda katika mashindano hayo. Hiyo ni tweet kutoka katika akaunti ya Twitter ya Simba Sports Club. Twende kwa Yanga. Wao Yanga wameweza kutweet, wameandika tumesafiri kwenda Kongo na bosi, je, tutarudi na nani?
Mm.
Wamesafiri?
Wamesafiri kwenda Kongo na bosi wao huyu hapa, lakini wameandika je, tutarudi na nani?
Kwamba kuna uwezekano
Tutarudi na nani? Ili
Wamesafiri na bosi wao. Kwanza wameandika pale juu tunaongoza ligi, tunaongoza group, tumefuzu robo finali.
Yaani hapo
Nani?
Chini wameandika tumesafiri kwenda Kongo na bosi GSM, je, tutarudi na nani?
Je, tutarudi na nani?
wewe usajili ujue.
Kama fumbo hivi.
usajili huo.
Unajua Yanga ina Wakongo wengi kwenye kikosi chao. Kwa hiyo wameenda na bosi Kongo.
Au yule hivi yule.
Yule wa pembeni yule.
Yule hivi.
Yule.
Hilo ni swali ambalo wametuachia sisi tujiulize watarudi na nani. Lakini kuna mtu nyuma pazia akauliza watarudi na nini? Kapu la magoli au kuna kitu gani kingine ambacho wataweza kurudi nayo?
Tusiwamalizie uhondo watazamaji.
Tusiwamalizie uhondo. Basi hiyo ndio posti ambayo waliweza kuposti Yanga. Lakini kupitia Instagram ya Ahmed Ali, yeye ameweza kuandika tumefanya mazoezi yetu ya kwanza na ya mwisho kuelekea mchezo wetu wa kesho dhidi ya Raja. Lakini kila kitu kimeenda vizuri, wachezaji wote wapo katika hali nzuri na wapo tayari kwa ajili ya mchezo. Huyu ni afisa habari wa Simba Sports Club Ahmed Ali, yeye aliweza kuandika hivyo. Lakini Singida Big Stars wao wameandika tunazidi kujiimarisha kuelekea mchezo wetu wa robo fainali na Mbeya City Jumapili ambayo itakuwa ni Aprili 2 mwaka huu hapa 2023 kuelekea ASFC. Lakini pia Azam FC nao waliweza kuposti Instagram wakaandika warejea, wameweka hashtag warejea. Lakini wachezaji wetu waliokuwa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Abdul Sop na nahodha msaidizi Sospeter Bajana wameshajiunga na mazoezi na wenzao ili kujiandaa na mchezo ujao dhidi ya Mtibwa Sugar.
Na mazoezi.
Na hii pia ni kombe la Azam, kwamba hawa wachezaji wawili wameweza kurejea kikosini kwa ajili ya maandalizi kwa ujumla. Mtibwa pia Eurofoot wao wameposti, wameandika have Riyad ya Mtibwa imerudi, okay fine.
Hii tena wametena Mtibwa,
Maandalizi yaendelea kuelekea mchezo wetu dhidi ya Azam FC. Hawa pia wapo katika mashindano yetu ya Azam FC.
Mtibwa Sugar.
Azam FC. Tuhamie kwenye posti nyingine,
Hii ni mechi ya Mtibwa na Azam FC, kombe la shirikisho la Azam.
shirikisho la Azam.
ASFC.
Yes, ASFC.
Yaani wiki ni ya ASFC.
ASFC.
Mm.
Na haya mashindano yanarudi katika mwezi huu, nadhani timu nyingi zitarudi kwa ajili ya maandalizi.
Nyasi zitawaka moto.
Habari ndio hiyo. Hawa ni Eurofoot, wao wameweza kuposti, wametweet, wameandika official, lakini Hervé Renard is new manager of the France women team until August 2024.
Women's team
Mm.
Lakini Hervé Renard baada ya kuwa manager, ameteuliwa kuwa manager mpya wa timu ya wanawake ya Ufaransa, lakini before that alikuwa official, yani alikuwa anaiongoza timu ya Saudi Arabia.
wa timu ya wanawake ya Ufaransa, Saudi Arabia national team. Ameacha
Si ndio huyu aliyewapa ushindi dhidi ya Argentina?
Hervé Renard.
habari. Kwa hiyo yeye ameamua kuvunja mkataba, kuachana na Saudi Arabia,
Mm.
Amerudi nyumbani.
kula tende, amewafunga Argentina ujue kwenye kombe la dunia Qatar.
Mechi ya kwanza.
Qatar ameacha tende, anasema zinatosha.
Akawapa AFCON Zambia, akawapa AFCON Ivory Coast, Ameenda kufanya maajabu Saudi Arabia.
Saudi anarudi nyumbani, si Mfaransa?
Mfaransa anarudi kwao.
Huyu akarudi nyumbani.
Karudi nyumbani. Basi hao wanawake watarajie ama wakina dada watarajie mazuri kwa sababu ukichunguza hiyo historia yake imeshiba kidogo.
Anafanya vizuri, imeshiba ya.
Ehe. Na tuhamie kwenye YouTube au no, tuhamie kwenye ESPN. Wao wameandika Sir Alex Ferguson and Arsene Wenger reacted this economic moment after being inducted into the Premier League Hall of Fame. Wameteuliwa kwa kwenye League Hall of Fame ya Premier League, lakini ukitazama hizi picha,
Kwenye Hall of Fame.
Wana picha zao hizi bana.
ehe, ukizitazama tu hizi
Unajua hizo zina maana zote.
Hapa mzee Ferguson
picha muda
Anaambia
anaambia
anaonyesha muda.
wachezaji kwamba
David Beckham piga
Nasikia hapo kivumbi kime hapo, unajua kivumbi kitakuwa kimewaka muda,
unajua hizo,
hatari.
muda, tazama muda.
Hatari.
Lakini Arsene Wenger hili ndo
unajua ulamaa hizo zote zina maana. Hizo zote zina maana. Yaani ya chini Ferguson anakumbusha watu muda unazidi kusogea, lakini hiyo ya Arsene Wenger ambayo amekaa hivi, hiyo bwana alionyeshwa kadi nyekundu
Muda hivi.
Akaenda akasimama kwa juu kule.
Old Trafford wakati anacheza na Manchester United. Kwa hiyo akaenda kusimama mbele, yani Old Trafford kuna juu pale, akaenda akasimama mbele ya mashabiki wa United afu akafanya hivi.
likawa favorite pose, likawa favorite pose.
Mimi naonewa mimi. Yaani unajua zile alilalamika sana na
Lakini yani hii ndo imechukuliwa picha hizo hapo, kila mtu na
ya kila sasa hivi
Ya juu hapa.
favorite pose lake. Hiyo hapo. Tunatoka hapo tunarudi kwenye Eurofoot. Wao wameweza kuposti hiyo hapo, wametweet "Isco is still without a club after being released by Sevilla." Isco hana klabu yoyote na ana miaka 30.
30.
Tetesi
Umeona, working at home with a fitness trainer na whatever, lakini hana klabu yoyote.
kama unakumbuka alihusishwa na klabu ya Union Berlin.
Ndio.
yeah.
Ilikuwa ni tetesi ambayo ikaishia njiani.
Haya, sawa. Mimi nafikiri Ruqaiyambugita hizi ambazo umetuletea tumeshiba kweli kweli.
Muda umetutupa mkono.
Muda unakimbia.
Basi sawa, kwa leo tuishie hapo.
Tuishie hapa na kwa mara ya kwanza hakika mefarijika watu wa viwanjani bila shaka.
Kuna watu walikuwa
Kila siku
Mashabiki nasikia sauti tu.
wanawaza huyu Ruqaiya tutamwona wapi? Tutamwona officially now Ruqaiyambugita katika runinga yako.
Ruqaiyambugita ndio huyu hapa. Ndio.
Nimekuja kwa leo kwa ajili ya mitandao ya kijamii ambayo imeweza kujiri huko kimichezo.
Ndio.
Mpaka wakati mwingine, naomba niwaache na Idi Salum Kidedea pamoja na Hinjo na Prodi.
Claudi. Asante sana.
Ukavae miwani.
Nitaitafuta.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.